Salale, mambo yameweza kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Karen Nyamu kuweza kuchotwa na kuweza kubebewa vitu vya nyumba na kuweza kufukuzwa. Inasemekana Karen Nyamu ako na deni ya 1.2 million ambapo hajakuwa akilipa kodi kule ambapo anaishi. Nikumbuka vizuri huyu Karen Nyamu ni mbunge ambaye aliweza kupata umaarufu haswa wakati wa Samidoh ambapo alikuwa na date msanii mmoja ambaye alijulikana kama Samidoh. Wakaweza kufanya mambo mengi zaidi na zaidi ya scandal, na baadaye Samidoh akaweza kumwacha na kuweza kuoa mke mwingine, ambapo hapo ndipo Karen Nyamu alipata jina haswa na wana Gen Z wakaweza kumuona kama mdogo sana na kuweza hata wengine kumchekesha, na baadaye akaweza kujulikana haswa na umaarufu. Hivi leo yamemtanda, yamemkuta ambapo nyumba yake imeweza kufungwa na kuweza kufukuzwa na akaweza kufukuzwa na vitu vyake vikaweza kubebwa. Inasemekana Karen Nyamu alikuwa na deni ya 1.2 million ambayo ameshindwa kulipa haswa. Hii ni video ambayo imeweza kutrend haswa wananchi wakiweza kusema pia wabunge basi huenda hawana pesa, wabunge ambao wako karibu na Ruto. Kumbuka huyu ni mbunge ambaye ako kwenye senate ambaye na ako karibu sana na Ruto. Ukikumbuka kwa Kithure Kindiki alipokuwa anaapishwa, basi alionekana kuweza kujitokeza. Hivi ijakaa sana baada ya siku chache ambapo Catholic Bishop alionekana kuweza kunyoshea kidole hii serikali. Basi inaonekana pia wabunge wetu pia wameweza kushindwa na hali ya maisha imeweza kuwa ya gharama zaidi na zaidi, huku ukiona wakiweza kufungiwa ni kumaanisha pia wananchi basi wanapitia hali ngumu na ngumu zaidi. Ukikumbuka huyu Karen Nyamu ni mtu ambaye yuko ofisini. Hivi jana Rais Ruto aliweza kuongea kuhusu mambo ya wabunge na kuweza kusema sasa ni wakati ameanza sasa kufanyia watu mambo ambayo aliwaahidi. Hivi jana alikuwa upande wa Embakasi na kuweza kusema na haijakaa sana kabla Karen Nyamu kuweza kuchotwa. Inasemekana pia bank yake imeweza kufungwa ama kufriziwa. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa upande Ruto alipokuwa anasema mambo ameanza.
Niko na swali kwenu, mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi, kuna wale wanataka kuturudisha katika siasa ya migawanyiko na siasa ya ukabila na siasa ya chuki. Mimi nawauliza Nairobi, jameni, nataka niwaombe kwa heshima, sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja na Mungu mmoja na nchi moja. Munasema tuungane ama tutengane? Nairobi, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono wale wanasema tuungane. Na ndio mimi, sawa sawa, mimi nimesema tutafanya kazi na viongozi wote, wale waliotupigia kura, wale hawakutupigia kura, wale wa Kenya Kwanza, wale wa Azimio. Sisi wote ni ndugu moja. Siasa imeisha. Sasa ni wakati wa sisi viongozi kuungana tuweze kutekeleza mambo ambayo yatabadilisha.
Catholic Bishop basi walionekana kuweza kuchukizwa na hii serikali na kuweza kusema mambo ambayo yangeweza kufuata, na ndio mambo ambayo tumeona yameweza kufuata wabunge wetu. Hili ni jambo waliloongea wakati ule.
Culture of lies, NHIF, unkept promises, and misplaced priorities. The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Unfortunately, it seems that the Kenyans have helplessly tolerated the lies told to them constantly by politicians. Kenyans must learn not to applaud or validate the lies or validate the lies that the politicians tell them, but rather must resolve to seek and be led by the truth. When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF.
The neglect of faith-based organizations, hospitals now owed billions in dues is an issue we have addressed constantly, even with the president. We recall the pertinent and resolved issues we have raised recently with the government over taxation of Kenyans, the hiking of the missionary work permits, youth unemployment, regulations of the education system, especially the CBC and university loan scheme, the failure to constitute the IEBC, etc. We believe that genuine consultation of all concerned stakeholders in all these matters is necessary beyond the casual public participation. This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. Selfish agenda to extend the term of elected leaders. It is baffling that a bill proposing an extension of the 5-year term to 7 years is being considered, and apparently there are plans to rush it through the legislative system. A two-third limit of 10 years, a two-term limit of 10 years, as given by the current constitution, is ample time for any visionary political leader to leave a strong legacy if they perform. We need to critically scrutinize this political move. We question the motivation behind this agenda and the long-term interests it serves. We strongly condemn this retrogressive and manipulative thinking. Let us not create problems where there are none. We have matters of national concern such as the crumbling CBC education system, healthcare services, reconstitution of the IEBC, a huge block of educated but unemployed youth, and fighting the monster of corruption, among others, that are surely top priorities. Overtaxing Kenyans. We all know that the government raises its revenue primarily through taxes. Our problem is that Kenyans are being unreasonably overtaxed by the continued myriad of new tax regimes that are constantly emerging from day to day. It seems to be a hidden way of reintroducing the rejected Finance Bill 2024.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment and share kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
We must listen keenly to the cry of the Kenyan.